Good afternoon and welcome to Weekend at 1. It is the last day of the year 2023, and I hope you're wrapping up the year, of course, in style. We have a lot lined up for you at 1, including Maina Njenga's rally that is happening at the grounds there, where we'll be having our reporter, David Muthoka, bringing us up to speed with that. But first, let's take a look at our top story. Now, sections of Kenyans are up in arms over the excruciating cost of living that has continued to dampen their holiday season mood. Now, unlike previous years where Kenyans engage in all manner of flair and pomp activities during the December activities, the residents decry that Kenya's economic crisis has compelled them to forgo festivities as they can hardly meet their required cost. Now, while most of them have avoided traveling upcountry due to the costs involved, others say they have had to sidestep buying gifts, new clothes and unnecessary travels as they continue to feel the pinch of the high inflation. Speaking at St. George's Primary School in Ruiru Town during a food donation event that saw over 600 hunger-stricken locals receive foodstuff and sanitation materials, the locals called on the government to be mindful of Kenyans' sufferings.
Na ukilinganisha mwaka huu ambao ni mwaka zaidi mwaka karibu wa 10 wa shughuli hizi ambazo zinafanyika kila mwaka, huu mwaka pekee ndio watu wameweza kujitokeza kwa wingi, na hiyo inaonyesha kwamba gharama ya maisha na hali ya uchumi iko mbaya katika nchi yetu ya Kenya. Serikali iangalie na ifanye vile iwezekanavyo kuhakikisha kwamba wameweza kureduce mambo ya tax ili wananchi wetu waweze kujimudu kimaisha.
Mungu awabariki, na Wakenya wengine wenye wako na nguvu wanasaidia wengine wakati huu wa Christmas. Mungu wawasaidie tu, sababu economy ni mbaya sana, watu wako na njaa.
Ile chakula wamepeana, tukiona wafadhili wengine ambao wanaweza peana chakula kama hii, tunaweza shukuru sana. Na nimeona watu ambao walikuwa wamejitokeza wengi, especially mpaka watu wa community, tunajua venye economy iko, tunajua hakuna makazi, na ndio maana walikuwa wamejitokeza. Tunajua wengi wako na njaa.
Na vile tumeona watu wengi sana ambao wamejitokeza wakihitaji usaidizi, na sisi hatungeweza kufanya zaidi ya ambavyo tumefanya siku ya leo. Kwa sasa tunaomba watu wengine wenye nia njema kwenye jamii wajitolee. Huu ni wakati wa Krismasi, ni wakati wa kusaidia wengine. Kwa hivyo ukiwa na unga pakiti mbili, unaweza tumia moja ukamsaidia jirani apate hata yeye angalau apate Krismasi na aweze kusherehekea na familia yake katika msimu huu.
Always support your fellow people because you never know when or what time you'll go through something.
7 people have died and 12 others injured after a matatu they were traveling in was involved.